Mwaka jana Nikki Mbishi, sijui kama atakuwa amefuta au vipi, lakini kwa mfano ukienda Twitter, ingia account ya Nikki Mbishi, I think anajiita Nikki Zohan, alafu ukishaingia juu pale search tweet ya marapa wake bora, katika list ya marapa wake bora Tupac hayupo. Ana watu wake ambao kawaweka kina Sean Price, wakina nane, ambao Sean Price ndo role model wa Nikki Mbishi. Sasa watu wengi sana walimwambia Nikki Mbishi kwamba list yoyote bila Tupac ni listi batili. Jana nimejaribu kusikiliza, nimekuelewa sana kitu ambacho hata mimi nishawahi kujiuliza nikakaa nacho pia na kusoma some of articles. Hakuna greatest of all, yani one of the things ambayo uliongea nikakubali ni kwamba hakuna greatest of all times, kwa sababu era zinabadilika. Yani someone is considered great kwa kile kipindi ambacho yeye anafanya hayo maajabu. Kwa mfano Lil Wayne 2008, 2009 hadi 2010, pale Lil Wayne alikuwa top of his game, so he was great of that time. Yani unakuwa great kwa muda wako, hauwezi kuwa all the time. The same kwa 50 Cent. 50 Cent 2003, 2004, yo Jay-Z alienda kuwaambia wenzake kwamba oya, kuna dogo anakuja, tusipokaza itakuwa noma. The same kwa marehemu Irv Gotti, anakwambia mara ya kwanza nasikia lile goma gani lile Go in the Club, anakwambia alienda ofisini akamwambia kina Ja Rule, akamwambia oya, this is the serious problem. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi kile ni kipindi ambacho msanii yani anakuwa ana njaa yani. Kwa hiyo hamnaga greatest of all, kwa sababu hizi genres zinabadilika, genres na yani plus eras pia zinabadilika. Yani kuna kipindi kinakuja watu hawatapenda tena amapiano, watapenda singeli. Kuna zama zitakuja watu hawatapenda singeli, watapenda kitu fulani. Kwa hiyo Nikki Mbishi akawajibu Tupac alikuwa ni msela mavi tu, sawa. Yaani kipindi Tupac anatoka ni kipindi ambacho kilikuwa watu weusi wanafanya harakati zile za haki sawa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho hata Tupac mama yake alikuwa ni Black Panther. Kwa hiyo kilikuwa ni kama kipindi cha ukombozi wa mtu mweusi. Kwa Tupac ngoma ambazo yeye alikuwa anaimba ziliinfluence sana yale mambo, lakini sio kama yule mtu eti alikuwa anaimba vitu fulani hivi. Sawa, he was conscious rapper, lakini alikuwa ni msela mavi, yani leo katukana, leo sijui kaim, yani kama alikuwa kama Kanye West, akili zinaingia na kutoka. Lakini kuna wasanii wengi bora sana kwa kina Jay-Z is better and greater than Tupac. Eminem is greater and bigger than Tupac. Ni vile tu Tupac was an work ethic. Yani Tupac alifanya mambo mengi kwa muda mchache sana leo. Yani ukichukua comparison ya umri alioishi Tupac na mambo aliyofanya, amefanya mambo mengi kwa muda mchache sana. Yani alikuwa na ile nguvu ya kufanya kazi hivyo, lakini sio eti kwamba alikuwa ni yule, no thank you. Kuna watu kibao wakali, kina Kendrick. Kendrick is top of Tupac. Ni vile tu watu, kitu kingine wamekalili ni kwamba mtu akiwa role model wako basi eti huwezi ukampita. No thank you. Mtu anaweza akawa role model wako na ukampita vile vile. Mfano mzuri Wakazi, yeye ni mentor wa kina hawa Fresh Like Anna, Mex Cortez, lakini majuzi kuna mtu alitweet akasema kwamba Tanzania we don't deserve Mex and Fresh Like Wakazi akamjibu akamwambia si bora hata huyo Mex wanamzingatia, huyo Fresh Like Her hata mimi mwenyewe namuogopa. Yani imagine mentor wako anakuogopa.